بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 17 mwezi wa Safar mwaka wa 1444, katika darsa ya kitabu Ahadithul Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى، tuendelea na موضوع ليس المؤمن بالطعان واللعان. Katika kikao kilichopita tulifafanua kidogo zaidi kabla ya kuingia katika kutaja mfano aliyotaja Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah wa namna masahaba walikuwa au walivyokuwa wepesi wa kukubali maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuyatekeleza na kuyatabikisha katika maisha yao. Walikuwa ni waharaka sana wanaposikia amri kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, moja kwa moja kukimbilia katika kuitekeleza. Kisha akatoa mfano katika mlango huu tunaozungumzia wa sahaba Ibn Umar radhiyallahu anhuma, na alitaja hapa kuwa atatoa mifano miwili, tukasoma mfano mmoja, na leo insha Allah taala tutasoma mfano wa pili. عن أبي جري جابر بن سليم رضي الله عنه قال: صحابة جابر بن سليم رضي الله عنه وسمع: رأيت رجلا يصدر الناس عن رأيه لا يقول شيئا إلا صدروا عنه. Nilimuona bwana mmoja watu wote waregea katika rai yake, bimaana hasemi chochote isipokuwa wamsikiliza na kutekeleza yale anayoamrisha, wamsikiliza kwa makini sana. Anapowaambia jambo lolote wamsikiliza sana. Bimaana ameona kundi la watu, kisha kuna mmoja yeye ndiye wanaeregea kwake, tukia jambo wasemaje, tufanye vipi, akisema hapo hapo watekeleze. Qultu man hadha, bwana hii msahaba ni kabla ya kusilimu, akauliza kwani huyu nani huyu anayesikilizwa namna hii? Qalu hadha rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kumbe ni masahaba wakamwambia huyu ni mtume wa Allah alayhi salatu wassalam. Qala qultu alayka assalamu ya rasulullah marratayn, mara mbili niliposikia. Na kuna watu walikuwa ni wepesi wa kukubali ile haki na kuifuata, maadamu ni mtume wa Allah khalas nishamwamini. Akaanza kumsalimia mtume sallam kwa salamu hii, alayka salamu ya rasulullah. Qala la taqul alayka salam fa inna alayka salamu tahiyatul mayyit. Mtume sallam akamwambia usiseme hivyo, alayka salam, alayka salam ni salamu ya maiti, sema assalamu alaykum au assalamu alayka ya rasulullah. Qul assalamu alayka. Qala qultu anta rasulullah. Sahaba sema nikamuuliza wewe ni mtume wa Allah?
Qala, Mtume sallam akamwambia, ana rasulullah alladhi idha asabaka dhurrun fada'awtahu kashafahu anka, mimi ni mtume wa Allah yule ambaye ukipatwa na madhara ukimuomba atakuondolea madhara yako. Wa in asabaka amu sanatin fada'awtahu ambataha lak, na mimi ni mtume yule ambaye ukipatwa na ukame ikawa hakuna mvua, ukimuomba kuteremshia mvua na mimea ikatoka katika ardhi. Wa idha kunta bi ardhin qafra ay falatin, na ukiwa katika jangwa, fadallat rahilatuka da'awtahu, fadallat rahilatuka fada'awtahu raddaha alayka, na mimi ni mtume yule ambaye ukiwa katika ardhi ya jangwa ukapoteza mnyama wako ukimuomba akurejeshea, ambaye nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni mtume wa Allah. Qala qultu i'had ilayya, yana akamtaka wasia, ampe wasia. Qala la tasubbanna ahadan, usimtukane mtu yoyote, usimtuse mtu. Huo ndio wasia wangu nakupa. Sikiliza makini wa sahaba sema, qala fama sababtu ba'dahu hurran wala 'abdan wala ba'iran wala shatan, kutoka niambiwe maneno hayo na Mtume sallam, sijawahi kumtusi aliye huru wala mtumwa wala ngamia wala mbuzi, sijawahi kumtusi yoyote. Qala, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wala tahqiranna shay'an min al-ma'ruf, usidharau chochote katika mambo mema, matendo mazuri, maneno mazuri, usidharau. Wala tahqiranna shay'an min al-ma'ruf, maneno makubwa sana. Leo wako baadhi ya watu wakielekezwa katika kheri, kuna jawabu litoa wakasema, mimi nafanya kheri nyingi, sina haja na hiyo. Naona si lazima hiyo, kuna mengi najua mwenyewe nayafanya. La, usiseme hivyo, makosa makubwa sana. Hata kama kile anachokuelekeza mwenzako ni kitu kidogo, usikidharau. Huwezi kujua ni jambo gani ambalo laweza kuwa ni sababu ya wewe kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa ni sababu ya Allah kukurehemu ukafaulu kufaulu kwa milele. Huwezi kujua, pengine yale makubwa unayoyafanya yana matatizo yasikubaliwe mbele ya Allah. Ukafanya jambo ambalo kwa macho yako ukaliona ni dogo, lakini kwa ile ikhlas iliyosimama katika moyo wako Allah akakurehemu kwa hilo. Wala tahqiranna shay'an min al-ma'ruf. Qala wa an tukallima akhaka wa anta munbasitun ilayhi wajhuka inna dhalika min al-ma'ruf. Ukizungumza na mwenzako huku umemkunjulia uso wako wa tabasamu, ni katika amali njema kule kutabasamu kule. So kuna baadhi ya watu waona kule kubakia abus, kuwa daima ye hatabasamu, basi ule ndo uume ule. Utazeeka mapema, alafu wakosa thawabu ambazo ni za bure, thawabu za kutabasamu pia wakosa. So kuna watu yuko hivyo yeye, asubuhi ukimwona utafikiri umemkosea, ukimsalamu salamu alaykum, salam nini, mpaka mtu akipishana na wewe ajiuliza, labda nilimfanyia kitu, kumbe maskini hujamfanyia lolote, yuko hivyo yeye. Usiwe hivyo. Kutabasamu ni sadaka ya bure bure, hulipi chochote, watabasamu tu kisha wapita enda zako. Naangalia mara ngapi mtu akatabasamu katika uso wa ndugu yake akafurahi yule ndugu yake mpaka akaona pengine labda ninampa kitu, namfanyia kitu mimi sijui huyu. Si ajabu akakuuliza, Kuna nini? Mbona wacheka sana? Mbona furahi sana hivi? Anafurahi tunakuona ndugu yangu. Nafurahi tu roho yangu. Asubuhi ukamwambia mtu maneno hayo ikawa siku nzima ana raha. Wewe ndio umekuwa sababu ya kutia furaha katika moyo wa ndugu yako. Na wengine wakawa ni sababu ya kutia dhiki katika nyoyo za ndugu zao kwa ile sura wanaokutana nao watu wanaokutana nao ndugu zao. Kwa hivyo tabasamu ukikutana na ndugu yako. Na hii haimaanishi kuwa katika kila jambo wewe wacheka cheka tu. Hata katika jambo ambalo ni jid, jambo ambalo hutakani kucheka, wewe wacheka tu. Na ilivyo kwa baadhi ya wanafunzi, waweza kumwona mwanafunzi mpaka amefanya kosa, amwambia hili ulilofanya ni kosa, acheka tu. Asa hiyo itakuwa makosa. Hapa tuzungumza, umekutana ndugu yako, wasalimiana naye, basi kuwa na uso mkunjufu. Ule uso mkunjufu wasaidia katika kutia furaha kwa ndugu yako. Jambo zuri, usilidharau. Warfa izaraka ila nisfi saq. Hapa sasa Mtume sallam amwambia Uba, nyanyua izari yako, nguo yako mpaka nusu ya muundi, bimaana baina ya magoti na pale kwenye jicho la mguu katikati yake, nusu ya muundi. Hili amuhusiana nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Fa in abaita fa ila alka'baini, basi ikiwa umekataa hivyo isishuke mpaka chini juu ya macho mawili, isiteremke zaidi ya hapo. Wa iyyaka wa isbal al-izar, na nakuonya sana na kuvaa isbal, izari yako kushuka chini ya macho yako ya miguu. Iyaka, nakuonya usifanye hivyo. Aliyasema haya nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo watu wafanye istihza na yule anayevaa namna hivi alivyoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hili jambo mimi nimeliona la kithiri sana kwa mahurafi. Mahurafi siku hizi tena umefanya kama wazimu. Wajua sijui hawawezi kusubiria rududu wale jamaa. Na nyinyi si mfanye istihzai na ahlus sunna siku zote, mfanye istihzai na sunna, mkielekezwa basi wafanye kama kichaa vile. Fanye kama kichaa. Ndio wauliza salama. Wakiambia hivyo ukasirika kweli kweli, wakaruka ruka juu. Salama. Nyinyi mwafanye istihzai mara nyingi sana. Utaona wakifanya istihza na yule anayenyanyua nguo yake sana, mpaka wamewafanya awamu waona ni jambo la kawaida kufanya istihza na jambo kama hili. Kumbe hawajui kuwa anayefanya istihza na sunna yoyote ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, insha Allah iwe ile sunna sio wajibu, ni mustahabba, akafanya istihza na dini ya Allah aliyokuja na Mtume Muhammad sallam, ni sababu ya nini? Ya ridda, ya kutoka katika Uislamu. يقول الله سبحانه وتعالى قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون. Utasikia wakatoka wanazuoni kutoka huko Saudia na madevu yao ya kufagilia huko. Moja sema hivi, watoka Saudi, sijui ni mtu wa kurapu huyo ama shekhi, manake Saudia madevu ya kufagilia, si ajabu karibuni kapigwa kitwari Saudia ndevu fagia. Msishangae, itakuja kufanya hivyo, wala msishangae, manake dini yao ni upuzi tu, lahwan wa laiban, fanya istihza. Kwani aliamrisha watu kuweka ndevu nani? Si Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye aliamrisha. Na subhanallah, katika lile jambo ambalo hawana hujja nalo, utaona washikilia kwa nguvu sana bid'a na uzushi, waushikilia kwa nguvu sana. Kama ile swala ambalo sasa hivi wao wamelichachia sana, ilikuwa katika majina ya Allah ni ho ho ho. Hebu basi nitawapa kwa akili tu jawabu lenu, kwa akili tu ya kuzaliwa.
Ikiwa mafahamu Quran, Allah subhanahu wa ta'ala anasema walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha, si ndio? Mwanzo jambo la kwanza, majina ya Allah ni husna, ni mazuri, yana maana nzuri, yana maana nzuri. Kisha tukaambiwa fad'uuhu biha, muombeni Allah kwa kupitia majina yake mazuri. Hebu sikiza, kwa mfano mtu omba dua, Rabbana taqabbal minna ya hoho, si uelewa, msikia maneno, si walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha, tumeamrishwa tumuombe Allah kwa majina yake. Haya, tub alayya ya hoho, yaingia akilini kwenu? Nyi hamuoni kama mfanye istihzaa na Allah subhanahu wa ta'ala? Hatuna neno, tutataja hivyo, sijui nini tutafanya, msituzengue hapa. Twasema tumeamrishwa kumuomba Allah kwa majina yake mazuri. Ikiwa hilo jina nyi muona jina hilo ho ho jina na nzuri, basi na mkiomba dua mjaribu kuomba hivyo, sababu si ndio tumeamrishwa na Quran, walillahi alasmaul husna fad'u bi, itakuwa sawa hivyo. Mtu yumuomba Allah subhanahu wa ta'ala asema innaka anta ho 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 ho. Mna akili nyi makhurafi kweli? Akili zenu zina akili zafanya kazi? Ndio nawaambia huwa tuuliza salama huku kuko salama huku? La haula wala quwwata illa billah, sallallahu alafiyata wassalam. Sasa mambo kama utaona wewe shadidia, na ikija katika sunna ya Mtume sallam wafanye istiza, yale ambayo si sunna wala si sawa washikilia kwa nguvu sana. Ukija katika maneno ya Mtume sallam wayafanyia kejeli, haya yao ambayo hayamo ndio washikilia. Tushawapa mfano kama huo, sasa itakuwa sawa. Mtu yomuomba Allah subhanahu wa ta'ala kisha atumie hilo jina, nyinyi mwaliita jina hilo, si jina hilo, mkaliita hiyo. Qala, turudi hapa, achana na makhurafi. Khurafi ya marefu. Wa iyyaka wa isbal al-izar. Kuna baadhi ya watu ukiwaambia kuwa haifai kuvaa isbal wasema nini? Ni mpaka uwe na nini? Na kibri. Ukiwa na kibri ndio haifai, lakini kama huna kibri haina neno. Sema hivyo. Kwa hoja gani? Sema Mtume salama asema man jarra thawbahu khuyala, kwa mpaka awe na kibri. Sasa ukiitaka tafsiri ya hadithi hiyo, man jarra thawbahu khuyala, soma hadithi hii. Mtume salama hapa asema fa innaha min almakhila, kule kuiongeza nguo yako yenyewe ikashuka tu chini ya macho ndiyo khuyala hiyo. Fa innaha min almakhila, ndiyo kibri hicho. Kwa umo tu. Kuna baadhi ya mahizbi humu waona kama ambaye wako nyuma. Zamani walikuwa wakivaa nguo zao mashallah, wakizinyanyua juu, wakaona tukivaa hivi tuonekana kama sisi tuko nyuma. Wajua wao husema mara nyingine, husema yatakana ujifananishe na vijana ndio vijana wakusikilize, sio enda kuwafanyia dawa vijana kisha wavaa kilemba kilemba chako hapo, usema kwa istizai, ama wavaa vikofia kofia vyako na vikanzu na nini, lazima uwe kama wao. Kwa hivyo ndio mkoona jamaa apiga chepeo hivi kama muuzaji chai, kisha ienda huku chini amevaa, akaona ikiwa juu nguo wataona kama mimi niko tofauti na, kwa hivyo fanya nini? Isbali. Sasa hapa nani aliyemwathiri mwenzake? Ni shekhe amemwathiri kijana ama kijana amemwathiri shekhe? Si ushafeli wewe? Utakuwa ushafeli wewe. Manake sasa wewe ndio uenda kwao, sio wao waja kwako. Ungeliwalingania wao wakaja kwako hivyo ulivyo. Wewe waionaje ingelikuwa raha iliyoje? Vijana wa Kiislamu wako hivyo, wamevaa kofia zao, kanzu zao, wamezinyanyua juu. Kila mahali ukitembea hivyo kuta vijana namna hiyo. Raha si raha hiyo? Lakini tutembea bwana, wakuta kijana amekula mjinzi bwana, huko nusu makalio humu, kisha iwatembea akifukuzwa kidogo tu anguka chini.
Ajue ashikilie huku, ajue akimbie, mbwa yuaja. Nakwambia hajui akimbie, hajui ashikilie suruali yenyewe juu. Na aswali basi, aje kuswali, kila akisujudu kile kitisha chake. Mwanzo siku hizi wana mtindo huvaa kitisha kimebana hivi, basi yambana utasema ni mtu yani mwili wake ana mazoezi na nini mfano kama hivyo. Anketi kama alwazaghu, mwambie alwazaghu balabala, yani huku amenona hivi, huku ana nafasi na huku ana nafasi, yatoka kwa nyuma huku. Sasa akisujudu yanyuka juu, kiuno chote kiko nje. Aswali huyo, yuaswali kama lizard, aswali tukisujudu kisimama, sujudu kisimama. Wewe ukiswali nyuma yake washughulishwa shekhe, ujue umwambie vipi baada ya swala kwa swala yako ilikuwa batila, kwa sababu aura yako yote ilikuwa yaonekana. Usikiuno ni aura na sunna, aura iko wazi. Kila akiswali akisujudu aura yake yaonekana. Sasa badala ya kuwafunza hawa vijana na kuambia haya makosa, kwani wewe wapungukiwa nini? Kwa mfano ungelikuwa umvaa kanzu yako vizuri, umvaa vizuri, yani kijana wa Kiislamu, hauoni kama yafurahisha ile mandhar lau kama ingelikuwa vijana wako namna hiyo? Na kuna vijana wengine maskini ambao wameshikilia hili jambo, waona kama pia wao wako nyuma. Huko nyuma, waloko nyuma wao ambao hawataki kuja huku uliko wewe, wao ndio wako nyuma, wewe uko mbali sana. Alhamdulillah, uko kwenye neema, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ambao watu wengi hawana. Mimi ndiwaambia juzi, waweza pishana na mtu ukashindwa umwambie good morning ama salamu alaykum asubuhi, hujui huyu yupi huyu yupi, hana alama yote kujulisha wewe kwa yeye ni mtoto wa Kiislamu kabisa, kuanzia juu mpaka chini. Ukimwona hujui huyu ndiye ama si. Fa innaha min al-makhila, hiyo isbal ndiyo kibri, achana nayo. Wa inna Allaha la yuhibbu al-makhila, na Allah hapendi kiburi bwana. Ukiona kiburi wewe kiumbe, hapendi jambo hilo, kwa sababu hiyo ni sifa ya nani? Yake yeye peke yake. Walahul kibriyau fi samawati wal ard, kibri ni sifa ya Allah peke yake, yeye ndiyo al-mutakabbir katika majina yake subhanahu wa ta'ala. Wewe mwanzo una kibri kwa lipi? Kitu gani kikufanye wewe una kibri? Huna chochote mwanadamu. Kwa hii sifa Allah aichukia, la yuhibbu almustakbirin, Allah hawapendi wenye kufanya kibri. Wa in imru'un shatamaka wa ayyaraka bima ya'lamu fika, na mtu akikutukana akakutia aibu kwa kile anachokijua wewe unacho, ni kweli yani hiyo aibu unayo, akakutukana nayo ile aibu, kutukana kabisa. Fala tuayyirhu bima ta'lamu fihi, wewe usimwazirishe kwa kile unachokijua kuwa anacho yeye, si na wewe pia una hiki na kile, usimfanyie hivyo. Fa innama wabalu dhalika alayhi, uovu wa kitendo hicho alichokifanya kitamrejelea mwenyewe. Si lazima wewe nipe nkupe, twana wewe pia twa wewe, wengine wanasema hivyo, yani lazima urudishe. Si lazima. Kuna wakati mwingine wache ni mbali tu, angalia ule ubaya utakavyomrudia yeye. والحديث رواه أبو داود، أي أنه بعد هذا العهد وهذه الوصية ما سب إنسانا ولا حيوانا وإنما حفظ لسانه. Huyu sahaba baada ya kuambiwa maneno haya na Mtume sana na kuhusiwa hili, hakuwahi kumtukana mtu wala mnyama, alihifadhi ulimi wake. وهذا يدلنا على أن ما كان عليه أصحاب الرسول صلى الله عليه وسلم ورضي الله عنهم وارضاهم من الانقياد لما يأتي عن الله وعن الرسول صلى الله عليه وسلم، فهم أحرص الناس على كل خير وأسبقهم إلى كل فضيلة، وهم قدوة لمن بعدهم. ألحقنا الله جميعا بهم وبالصالحين من عباده، وعاذنا أجمعين من منكرات الأخلاق والأهواء والأدواء. وهي حديث دليل Yale waliokuwa nayo masahaba wa Mtume sallam radhiyallahu ta'ala anhum waardahum katika kujisalimisha juu ya yale yaliyokuja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wao sallallahu alaihi wasallam. Ni watu walikuwa na hirsi ya kila kheri na wakatangulia katika kila fadhila, hakuna yeyote atakayetangulia juu yao. Zile fadhila Allah alizowapa na namna walivyokuwa wakitangulia katika mambo ya kheri, hakuna baada yao atakayefikia hali waliokuwa nao masahaba. Wahum qudwatun liman ba'dahum, na masahaba ni mfano mzuri sana kwa wale watakaokuja baada yao. Sisi tukitaka mfano mzuri tuangalie masahaba walikuwa namna gani, tuwe kama wao, tuwaige masahaba. Na kuwaiga masahaba hukufanya wewe ukawa na akili kubwa zaidi. Ona, aliqtida'u bisalaf kama yakulu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, kule kuwaiga wale salaf hukuza akili ya mtu. Kama mtu akili yake inafahamu kubwa zaidi kwa kuwaiga salaf. Kama vile yule anayefanya upinzani juu ya hii da'wa, utamkuta zungumza maneno mengine hata hayaingia akilini, na akaonekana kuwa ni mtu azungumza maneno ovyo kabisa kwa sababu ya kuwapinga salaf. Wale ndio walikuwa na akili iliyotimia zaidi katika huu umma. Kwa hivyo juu yetu sisi tupate mfano mzuri kutoka kwao. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.